NBC Premier League inaendelea na kesho ni siku ya dabi kubwa kabisa. Tarehe 5 mwezi wa 11 2023 ni dabi kati ya Simba pamoja na Yanga. Hawa ni wakongwe sana na ni moja kati ya timu ambayo ikicheza basi vichwa vya habari ama maneno ama betting zinakuwa ni nyingi zaidi. Sasa leo tumeona tukusogezee wachambuzi hapa, niko na Mr. Enjoy Football pamoja na Hamadai ili tuweze kuchambulia mechi ya kesho itaendaje. Kaa karibu na Simulizi Arena na usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu. Mambo vipi Mr. Enjoy Football?
Poa, mambo daje?
Niko poa kabisa. Dabi ya Kariakoo imetukutanisha leo.
Yeah, kama kawaida wanamichezo tunakutana kwenye kipindi chetu kuzungumzia mawili matatu ambayo yatajiri kuhusu mchezo wa kesho. Yeah.
Hapo hapo ulipoanzia kuzungumzia, tuanze kuzungumzia unauonaje mchezo wa kesho?
Ni dabi ya Kariakoo, lakini dabi ya Tanzania, sio Kariakoo pekee. Kwa ni mchezo mgumu, ni mchezo ambao una vimbweta vingi. Yeah, tusiwategemea kuyaona yanaweza katokea. Na uliotarajia kuyaona unaweza usiyaone vile vile. Kwa hiyo ni mechi ambayo ina matukio mengi kutokana na hadhi yenyewe ya mchezo. Ni dabi nadhani namba 3 Afrika kama nitakuwa niko sahihi.
Yeah.
Yeah, namba 3 Afrika mpaka sasa. Kwa hiyo ni dabi ambayo ina heshima yake. Ni dabi ambayo ikichezwa sio tu Watanzania tunafuatilia, maana yake hata nchi jirani Afrika nzima anafuatilia, na ukizingatia kwamba mmoja wapo alikuwa kwenye Super League juzi kwa maana ya Simba, it means kwamba bado CAF wana jicho lao huku na FIFA vile vile kwa maana ya wawakilishi wao kina Arsene Wenger. Kwa hiyo ni dabi ambayo kwa kesho nadhani ndio dabi ambayo inaweza kufuatiliwa yes zaidi ulimwenguni.
Zaidi. Okay, hapo hapo umesema kuna ambacho unategemea kukiona na usicho ambacho haujategemea kukiona. Wewe kitu gani kesho unategemea kukiona? Yaani usipokiona basi kwenye mchezo wa kesho.
Kwa mchezo wa kesho vitu ni vingi ambavyo natamani kuviona, lakini kitu kizuri zaidi ambacho natamani kukiona ni mpira safi ambao natamani kuona ukichezwa na timu zote mbili, kwa maana ya kwamba tupo kwenye uwanja ambao umetoka kufanywa ukarabati juzi. Kwa hiyo ni uwanja ambao uko vizuri kwa sasa. Yes, kitu ambacho sitamani ukiona kwa siku ya kesho, mvua, hali ya hewa. Natamani kesho isinyeshe kabisa ili tu enjoy kuona mpira wenyewe.
Kwenye hali ya hewa tutarudi baadaye. Sasa hivi tuhamie kwa mchambuzi wa pili, Hamadai, vipi?
Yes.
Safi sana.
Kesho mchezo unauonaje?
Kiujumla tunatarajia tutashuhudia mchezo mzuri ukizingatia na current performance za timu zote mbili. Wote wanashiriki michuano ya kimataifa na wote wapo group stage. Wote wanaonekana wapo katika ubora. Tumezoea katika miaka iliyopita mwingine anakuwa yupo chini, mwingine yupo juu ya mwenzake, na ila kwa msimu huu wote wapo katika performance nzuri. Hivyo tunatarajia mchezo utakuwa mzuri.
Okay, na wewe kitu gani ambacho kesho unatarajia kukiona?
Natarajia kuona soka safi kwa sababu hawa ni miongoni mwa miamba kutoka Tanzania.
Na usitarajia kukiona na wewe ni mvua.
Hapana, kwangu mimi mvua sio sababu kwa sababu uwanja una support. Yeah.
Kapeti hilo baba. Sasa hivi sio nilio tena kama zamani. Sijui uwanja mnatoa maji. Sasa hivi kitu kinateleza.
Bado hajabadilisha ile ilikuwa imetunzwa tu vizuri, bado hajabadilisha.
Hajabadilisha bado kapeti? Ah, wait, hajabadilisha kapeti.
Bado.
Kwanza ile sio kapeti, ile ni nyasi bandia.
Kwanza ni nyasi bandia.
Ni sio nyasi, ni nyasi asilia, ni nyasi
Nani ni natural.
Basi mimi nikajua uwanja umebadilishwa kila kitu.
asilia.
Yaani watabadilisha, walisema watakuja kutoa zile pande zingine lakini bado.
Hapana. Na watakuja kubadilisha ile miundombinu ya pale chini.
Ili maji yaendelee.
Maji yanapita vizuri.
Okay, kabla sijama kwako Hamadai, kesho unahisi ni yupi ataingia kama underdog? Yaani mnyonge fulani hivi kati ya Simba au Yanga?
Kwangu mimi kwa inavyoonekana Yanga ataingia kama underdog kwa sababu tangu ligi ianze amepoteza mchezo mmoja, Simba hajapoteza mchezo wowote.
Kwa nini?
Yeah, Yanga ataingia kama underdog japokuwa kwenye dabi hakunaga underdog. Lolote linaweza likatokea, na siku zote anayekuwa anaonekana yupo chini ndio anaondoka na matokeo.
Mr. Enjoy Football, unakubaliana na hiyo kauli ya kwamba hamna kesho atakayekuwa underdog?
To me ukisema Dar es Salaam Young Africans anaingia kama underdog, hapana. Kwangu mimi nitakataa moja kwa moja. Achilia mbali matokeo kwa maana kwamba Simba kashinda mechi zake zote, kwa maana kwamba ana 100% ya ushindi katika michezo yake yote. Lakini kiuhalisia ukiangalia performance ya timu uwanjani, achilia mbali matokeo, aina ya uchezaji wa timu uwanjani, Yanga bado anaingia kama giant. Kwa maana performance, Mwalimu Gamondi toka amekuja timu kaiunganisha, wana perform vizuri, kwa sababu hata siku waliofungwa sio kwamba alicheza mpira mbaya, ni kwamba tu matokeo yalikuwa vibaya upande wao, lakini mpira ambao walicheza ni mpira ni mzuri ambao kila mtu alimvutia. Mwalimu Robertinho Yupo kwenye mfumo wa objective, wanakuambia mpira wa malengo, direct football. Hahitaji sana kucheza mpira wa starehe, sexy football, anahitaji zaidi direct football kwa maana kupata matokeo. Yeye anachoangalia zaidi ni matokeo. Kwa maana ni kwamba wana Simba kama wana Simba wana imani na mifumo ya mwalimu Robertinho, lakini hawana imani na mifumo ya mwalimu kwa Robertinho kwa maana ya kucheza mpira safi. Wana imani na mfumo wa mwalimu Robertinho kwa maana ya kuwapa matokeo positive uwanjani. Kwa hiyo kwa mtazamo huo, kwa maana nani anacheza mpira safi, bado Yanga ataingia kama giant na Simba ataingia kama underdog.
Underdog.
Na ukiangalia viashiria, Simba ndo mwenyeji. Lakini ukiangalia nani anatamba zaidi mpaka saa hizi, mashabiki ukisikiza vijiweni, mtandaoni, bado Yanga anaingia kama giant na naamini kwamba anaenda kuwini mchezo kwa mtazamo wa timu yenyewe.
Kwa kesho.
Yes.
Lakini hapo hapo pia tuongezee, ni mchezaji gani ambaye unahisi anatakiwa kuzingatiwa sana ama jicho liende kwake sana?
Kwa timu gani kote?
Kwa timu zote mbili, tuanzie na Simba.
Kwa kwanza na Simba, nadhani kila mwana Yanga, sio mwana Yanga tu, wapinzani wengi ambao wanakutana na Simba kwa sasa. Unajua watu wengi wanamwangalia Chama, wanamwangalia Saido, lakini wachezaji ambao tayari washacheza dabi nyingi na wanaonekana hawaperform ile high performance kwenye dabi. Wanakuwa ni kama ile pressure ya dabi inawameza moja kwa moja. Lakini wachezaji, unajua kwenye dabi kama hizi bana, unaweza kusema mchezaji fulani achungwe, lakini mwisho wa siku asifanye lolote tofauti na ulivyotegemea. Ndio maana halisi ya dabi. Kuna wakati pressure ni kama inakuwa imewapalia hivi, lakini kwa mtazamo wa kawaida, achilia mbali sifa za dabi si nini, kwa performance ya kawaida, kwa upande wa Simba kuna mchezaji kama Kibu Dennis, wanamuita Kibu Mkandaji, wana historia nao naye wana Yanga pale taifa pale pale aliyofanya kitu kibaya. Na sio tu kwamba alifanya kitu kibaya Yanga, na bado yupo kwenye performance nzuri ambayo kila mmoja anaitolea macho. Ni mchezaji ambaye akiamka vizuri kuna shughuli pevu kweli kweli. Kwa hiyo kuna Kibu Dennis. Pia eneo la kati ya uwanja kuna Fabrice Luamba Ngoma. Watu wamuongelee sana kwa sababu anacheza namba ya chini, lakini ni kiungo ambaye yuko chini, ana jicho la kuona mbele. Yaani mtu ambaye pasi zake zile long pass zimekuwa ni hatarishi zaidi uwanjani. Mfumo wa Yanga ni mfumo ni kwamba wana Yanga wanapenda zaidi kushambulia pamoja na kushuka pamoja, lakini Yanga hiyo hiyo wanaenjoy zaidi kukutana na timu inayopaki, kwamba waenjoy kuchezea mpira. Wakikutana na timu ambayo imekubali kupishana, kwamba wamepata changamoto sana katika mfumo wao wa uchezaji. Wanakuwa waenjoy kwa sababu wachezaji wao asilimia kubwa wana wachezaji ambao wanaenjoy kuchezea mpira kuliko kukaba. Hapo tunamzungumzia Stephane Aziz Ki, tunamzungumzia Max Mpia Nzengeli, Pacome Zouzoua.
Max Nzengeli.
Ni wachezaji ambao wanaenjoy zaidi kuchezea mpira, kushambulia kuliko kurudi kukaba. Nitakutolea mfano mechi dhidi ya EF ambao walipoteza. Yanga sio kwamba walicheza vibaya, walicheza vizuri, lakini changamoto ilikuwa ni kwamba walishindwa kutengeneza nafasi nyingi kutokana na kwamba EF walikuwa wamekubali kupishana. Kwa hiyo asilimia kubwa ya mchezo wao ilikuwa ni kwamba uje tuje, uje tuje. Yanga wakutana na timu ya namna hiyo walikuwa wa enjoy. Hata mechi na Azam, pamoja kwamba Yanga alishinda, lakini mechi ambayo Yanga ilimpa tabu mpaka kuruhusu goli mbili, sio kwamba ilikuwa ni bahati mbaya. Hapana, ni aina ya wachezaji waliokuwa nao, ni wachezaji ambao kwamba wana enjoy zaidi kushambulia kuliko kuzuia. Sasa ndio maana nikasema kwamba lazima muangalie zaidi huyo Ngoma, kwa sababu ni mtu ambaye ana jicho la pembeni, ana watu wenye mbio, itategemea pale kati. Mwalimu kaanza na center forward yupi? Kaanza na Phiri au kaanza na Jean Baleke? Yeyote atakayeanza naye ni watu hatari. Pembezoni wings, kama ataanza Kibu pembeni, kushoto au kulia kuna Chama, kwa maana kwamba wakianza Chama na Saido, Saido amekuwa akisimama kama playmaker. Kwa hiyo Chama inabidi aende pembeni. Chama ana mbio yes, lakini brain yake ni kubwa zaidi akiwemo uwanjani. Kwa hiyo hao nadhani watu hatari zaidi wa kuchungwa. Pamoja na kwamba kuna walinzi pia ambao wamekuwa wakileta positive impact kwenye dabi, mtu ambaye umtabilii mpira wa kona foul anafunga goli, lakini sasa hao ni watu ambao huwezi kuwapa nafasi kubwa zaidi kwa sababu sio watu ambao wanatumika zaidi kwenye kushambulia, ni watu ambao wanashambulia kama kuna tukio la mipira ya kutenga. Yes, kwangu mimi Kibu anaweza akawa namba 1. Yes, kina Fabrice Luamba Ngoma wanaweza akawa ni chaguo namba 2, lakini pia kina Chama pamoja na kwamba tunawachukulia poa ni watu hatari kweli kweli. Moja ya dabi ambayo Yanga naikumbuka vyema ni dabi ambayo walifungwa goli
4-1.
4-1. Kwa upande wa Yanga sasa ukiniambia Yanga wana triangle ya watu watatu ambao tayari washaweka chemistry yao nzuri na inasumbua, kwa maana ya Pacome Zouzoua, Max Mpia Nzengeli na Aziz Ki.
Yeah.
Ni wachezaji ambao ile eneo la kati ya, yani kwa eneo la mbele la ushambuliaji wamekuwa ni wachezaji hatari kweli kweli. Unaweza ukamkaba Azizi akakufunga Pacome, unaweza ukamkaba Pacome akakufunga Max. Ni kama michezo tu ya juzi kwamba kuna mechi Aziz Ki alipiga hat-trick, mechi iliyofuata kufunga, akafunga chuma mbili Nzengeli. Kwa hiyo ni watu ambao magoli wameyatawanya na wanakuwa ni hatari kweli kweli. Na ndio maana hata interview ya mwalimu wa Simba leo nilivyoisikiliza, Amekiri akasema kwamba Yanga eneo la kati wana watu wazuri ambao wanakuwa wakileta positive impact, lakini na mkakati ambao nimewawekea kwenda kukutana na wachezaji ambao watakuwa tayari kupambana nao ndani ya dakika 90. It means kwamba hata mwalimu wa timu pinzani ashaona watari wao uko wapi. Kwa hiyo ni watu hatari kweli kweli ambao hawahitaji more explanation kwamba kujua ni wachezaji wa namna gani. Ni wachezaji ambao tayari washajimwambafai watu ni watu wa namna gani. Namna ya kujiokoa sana hiyo hatari ndo kuweka mfumo kwamba hutakiwi kupaki basi moja kwa moja, kwa sababu atakulazimisha unaweza ukacheza faulu ambazo wana mpigaji mzuri Aziki, unaweza ukacheza faulu nje ya 18 kwako ikawa hatari vile vile. Kujiokoa nayo ni kubali kupishana nao kwa malengo, kwamba nakubali kupishana nao lakini nahakikisha namba star wangu havuki mstari wa kati, kwa sababu tayari wana Max pia Nzengeli ambaye ana mbio kweli kweli.
Na kwa sasa hivi ukizungumza labda yani timu ikipata, yani kwa mfano Yanga ikipata foul kwenye eneo la 18, kila yani mashabiki wenyewe wa timu nje ya 18.
Yes. Kwa maana nje ya 18. Yes, kwa sababu anampigaji ambaye tayari ishaonyesha ishara ya hatari kwa kila anapoenda, ya kila anapoenda kupiga mipira yake.
Yani hamna timu ambayo haiogopi.
Lakini hatari zaidi nyingine kwa upande wa Yanga, mtu wa kumwangalia zaidi ni Djigui Diarra, goalkeeper. Unajua goalkeeper amekuwa ni kipa ambaye anaanzisha moja kwa moja mashambulizi. Sema watu wamwangalii, ni mtu ambaye akinyanyua, ukimruhusu tu kwamba adribu anyanyue, arudishiwe mpira adribu anyanyue jicho lake, inakuwa ni jicho la hatari kweli kweli, ambao kama mtakuwa mmejisahau kina Mohamed Hussein, kina Kapombe kupanda mbele moja kwa moja, kwa sababu moja ya shida kubwa kwa wana Simba ni kwamba kweli of course wanapata matokeo wanashinda, lakini defense yao imekuwa ikiruhusu magoli. Na hiyo inatokana kwamba masenta beki wote ni masenta beki ambao wana tabia moja, ni masenta beki ambao wanaenjoy zaidi kuchezea mpira, kitu ambacho ni kosa, kwa sababu panakuwa hapa hamna, tuseme hamna kiongozi moja kwa moja kumtuma mwenzake kwamba clear, fanya hivi, safisha, fanya hivi. Ni watu ambao kila akipata mpira anatamani amchukue mmoja, afungue, afanye nini, kitu ambacho ni hatari zaidi, na ndio maana wanajikuta wanaruhusu magoli kwa kila mchezo, haijalishi wameshinda au hawajashinda, wanakuwa wakiruhusu magoli moja kwa moja. Yes.
Hapo hapo umeongelea kuhusu makipa. Tukimzungumzia Diarra ni moja kati ya makipa ambao tunaona amechaguliwa kwenye tuzo kubwa sasa hivi Afrika.
Yes.
Hauoni kama hiyo inaweza ikampa hofu kipa wa upande pinzani kwenye udakaji na performance yake nzima?
Kwa upande wa kipa pinzani, kwa maana kipa Simba, no doubt kwamba yeye mwenyewe anaelewa Diarra ni goalkeeper namna gani, kwa sababu wamzungumzia makipa of course saizi nilisikiliza ripoti yao kwamba wote wako fiti, kwa maana Ayubu, Abel, Aishi Manula na Ali Salim, lakini kwa mtazamo wangu mpaka saizi naamini naweza kaanza moja kwa moja na Ali Salim, kwa sababu tayari ameshadaka mechi nyingi, ameshaonekana kwenye mashindano mengi tofauti tofauti ikiwemo Super League kote kadaka. Sidhani kama Manula kutoka majeraha moja kwa moja arudi kwenye mchezo wa dabi inakuwa ni ngumu kidogo, sababu ndio michezo yenye pressure ambayo inaweza ikakurudisha au ikakupoteza tena moja kwa moja, inategemea na aina ya magoli uliyofungwa. Kwa hiyo sasa kuhusu Ali Salim kwamba atakuwa na wasiwasi, hawezi kuwa na wasiwasi kwa sababu anatambua Diarra ni goalkeeper wa daraja gani. Maana na yeye ana vitu vya kujifunza kutamani afikie daraja la Djigui Diarra.
Level ile.
Yes. Kwa hiyo yeye kwake nadhani ndio kitu ambacho cha kuendelea kujifunza zaidi afike alipo. Haiwezi kuwa pressure. Labda iwe pressure kwa wachezaji, kwa maana washambuliaji wanakutana na kipa namna gani, kwamba ni kipa ambaye tayari yupo kwenye ni nominees.
Level fulani.
Yes, yupo kwenye nominees ya mmoja wa wachezaji ambao wanawania tuzo. Kwa hiyo watahitaji utulivu wa hali ya juu tofauti na ilivyokuwa kwa siku zingine.
Tukihamia kwa Mr. Hamadai hapo. Unahisi mchezaji gani ambaye wa kuzingatiwa sana kati ya kwenye klabu ya Yanga?
Kwa upande wa Yanga, zile fullback zake za pembeni, Kouassi Attohoula Yao, one of the best fullback. Joyce Lomalisa tunaona sasa hivi ana consistency kama katika michezo minne waliocheza kama sio sita, wamechangia assist na goli moja kwa ujumla wao. Wale ni hatari zaidi ukizingatia mabeki wa timu pinzani wanapanda sana bila kuwa na wasaidizi, kwa maana zile wings zake Saido Ntibazonkiza anaonekana na enjoy zaidi akiwa ameenda kushambulia na sio mzuri kurudi nyuma kumsaidia fullback wake kwenye kukaba. Kouassi Attohoula Yao ana yule wings wake Maxim pia anapanda na kushuka, ana faida hiyo, wings wake anarudi kumsaidia kukaba, tofauti na fullback wa timu pinzani. Joyce Lomalisa kwa upande wa kushoto naye ni mchezaji wa kumchunga sana. Ya ukizingatia na pale katikati Khalid Aucho, Mudathir Yahya, ile nahisi ndio injini ya timu, kwa sababu matokeo mengi wanayopata Young Africans yanatokana na wale viungo wawili. Anapokosekana Khalid Aucho na Mudathir Yahya, timu mara nyingi huwa ina shake.
Upande wa Simba?
Kwa upande wa Simba ni Clatous Chota Chama.
Okay.
Ya, ni miongoni mwa one of the best midfielder in Africa. Hakuna asiyejua hilo. Na ndio engine nzima ya timu, na hisi yeye ndio kila kitu katika ile timu.
Okay.
Tukienda kwenye upande wa kubashiri kesho, nikianza mimi kwanza. Nikianza mimi kabisa, mimi nampa Yanga 2, Simba 0. Hamadai, unampa Yanga ngapi na Simba ngapi?
Kwangu mimi hii ni dabi. Na dabi huwezi kuingia na matokeo yako. Mpira inabidi uheshimiwe. Nitaingia mwenye quality.
Yupi mwenye quality?
Wote wana quality. Ila inategemea na kocha ataingia na mbinu ya namna gani.
Okay.
Yeah, kwa ataingia na mbinu nzuri, basi ashinde.
Sawa. Mr. Enjoy Football, tupe utabiri wako kesho. Sijui kwa nini nimempa Yanga 2, lakini acha nijimalize. Mimi nampa Yanga 2, Simba 0.
Football. Wakwambia kwa sometimes inaweza kukupa matokeo katili ambayo hukuyategemea. Alafu yakatokea. Mara mwisho, to be honest, mara mwisho mimi kubeti kwenye dabi ilikuwa ni mwaka 2013 kama sikosei. Ilikuwa mechi ya Simba na Yanga ambayo nakumbuka hiyo mechi Yanga mechi tu ilivyoanza first half Yanga anaongoza goli 3. Alafu second half Simba alirudi ikawa 3-3. Ile historia ndio maana nakwambia hizi Simba na Yanga hizi mimi hata kwa mikeka yangu hazihesabii kabisa, naziangalia tu.
Zinakuachaga hola.
Ya matokeo yani ndio yanavyotokea, ndio maana nikasema toka mwanzo kwamba yanaweza katokea usiyotarajia kuyaona ukayaona, na uliyotarajia kuyaona usiyaone vile vile. Kwa hiyo sasa mimi yeyote atakayeweza kutumia makosa ya mwenzake, kwa sababu football ni mchezo wa makosa, ili ufungwe lazima ufanye kosa. Atakayeweza kutumia makosa ya mwenzake ndo atakayepata ushindi. Yes.
Okay, au utabiri wako unaendana na hali ya hewa. Maana sasa hivi kuna ngoja nimalizie kwanza na hili swali. Kumekuwa na swala la kuhusishwa na mvua. Kuna timu fulani hivi inasemekana kwamba mvua ikinyesha hiyo timu lazima ishinde. Au utabiri wako nao utaendana na hali ya hewa?
Unajua kwa sababu gani ilitokea hiyo? Sina kumbukumbu nzuri vizuri, lakini nadhani jirani yangu hapa anaweza akanisaidia Bwana Manda. Ilikuwa ni 2004 2003. Simba dhidi ya Waarabu, Emmanuel Gabe Mwakyusa.
Waarabu ni Zamalek.
Ilikuwa ni Taifa 2003. Mvua inanyesha, Simba aliongoza ile mechi afu ikagairishwa, kesho yake kama ikarudiwa.
Watu sio iliishaje? Yaani haikujulikana ilishaje.
Mwarabu aliloa. Ndio wanaambiwa kwamba toka hapo Simba walianza kuwa na imani na mechi, kwa sababu mechi ilianza ujue pakavu, afu mwisho wa siku mvua ikaanza kunyesha. Waarabu anashika penalti, Gabe Mwakyusa anatoa maji, anapiga penalti, anafunga goli. Yes, of course toka hapo nadhani ndo imani zilianzia hapo, na inakuwa kama kwa sababu nakwambia siku zote imani ndo mtaji wako na inaweza kuwa msaada kwako. Wamekuwa wakiamini hivyo Simba kwamba mvua ikinyesha wanapata matokeo, na of course kwa baadhi ya mechi wameonyesha hivyo.
Mvua ikinyesha
Na upande wa pili imekuwa kama ikiwanyong'onyesha hivi Yanga kwamba mvua imenyesha kama lakini hizo ni imani tu, ni imani ambazo mimi sijawahi kuzipa.
mvua imenyesha leo. Lakini ushirikina si upo kwenye dabi?
Siamini kama mambo hayo kwenye mpira, siamini.
Bwana Madai, hem tuambie.
Kwa sababu ingekuwa na kuna uchawi, nimalizia hapo, ingekuwa kuna uchawi Nigeria kina haki na huko leo ingekuwa achukua hata kombe la dunia, lakini kwenye dabi ni imani.
Tuseme kwenye dabi.
Yaani kwenye dabi kuna imani. Imani ambayo kwamba ukiiamini inaweza kukusaidia moja kwa moja kutokana na imani yako. Kuna kusaidia kwako inaweza kaja na bahati yako kwamba uliamini kitu fulani ikawa ni bahati kwako. Kwa hiyo yes, leo hii unaweza kuanzisha biashara ya nauza dawa inasaidia usiku kuongeza nguvu za kiume. Inaweza ikawa yani sio kweli.
Lakini sasa mpaka kunakuwa na hizo imani, kuna viashiria. Wewe unaonekana una chenga chenga nyingi. Hamadai, tusaidie.
Kwangu mimi so vizuri sana kuamini imani za kishirikina.
Imani zipo lakini.
Ila kwa mpira wetu wa Kiafrika imani za kishirikina zipo.
Zipo. Zipo.
Ya, hata hii kwenye hii dabi kuna mwaka jana kama sio mwaka juzi kuna watu waligoma kuingia uwanjani kwa sababu muda ulibadilishwa. Na imani zilikuwa zinasema mwingine ilikuwa ile saa 11 ilikuwa inamsupport na kuna mwingine imani zake zilikuwa zinamsupport saa 1 ndio kwamba yeye atashinda.
Mambo ya dabi hayo. Anyway, kesho ndo tutajua kipi ni kipi na lipi litajiri. Je, ubashiri uliotamkwa hapa, ingawa wenzangu wamenikataa, ila mimi nabaki vile vile. Sijui mwanasimulizi Arena unabaki unampa Yanga ngapi na Simba ngapi? Kama unanisupport basi dondosha komenti yako hapa, wewe unampa Yanga magoli mangapi na unampa Simba magoli mangapi? Nilikuwa na wachambuzi wangu Mr Enjoy Football, mchambuzi mahiri kabisa, lakini pia nilikuwa na mchambuzi mpya ambaye umemsikia leo na ataendelea kuwepo na sisi hapa Simulizi Arena, Hamadai. Lakini pembeni pia producer wetu ulikuwa unamsikia sikia akiingilia ingilia kidogo, ajulikana kama Bwana Manda mwenyewe Victor
Oi oi! Nipo.
Anyway, baki, ndio maana tunamweka nyuma ya kamera, nyuma ya mic.
Sinaga dogo.
Kelele kama hizo. Ana maneno mengi. Endelea kubaki na sisi ili ujue kesho dabi itaendaje na uchambuzi mzima wa siku ya kesho on Sport. Thank you.